Wewe ndo mama Zamda? Mbona umechelewa sana?
Ndiyo.
Sasa hivi saa 11. Na muda wa kuona wagonjwa umeshaisha. Na mgonjwa hajana mpaka sasa hivi ulikuwa wapi?
Samahani dokta, usafiri afu niko peke yangu nyumbani.
Uko peke yako mbele ya mgonjwa mpaka sasa hivi kweli?
Samahani daktari.
Nakupa dakika 15 utamwangalia mgonjwa, lakini utatoka. Sasa hivi huu sio muda wa kuona wagonjwa, sawa eh?
Asante sana.
Haya.
Asante sana.
Haya.
Neema! Abe! Ulikuwa wapi Neema?
Tulikuwa tunatafuta kwetu.
Unajua huku umekujaje?
Hapana.
Sijui tena kufanya hivyo. Najua kama mzee Fuvu hapendi kabisa.
Sasa sisi tulikuwa tunatafuta njia ya kurudi duniani.
Hebu kuwa mpole, tutafute njia sahihi ya kurudi duniani. Haya, tuondokeni.
Unatetemeka, ina maana unaogopa. Ukuogopa ugonjwa wangu, unaogopa uzima wangu. Mama, nalala tena.
Mama, mpaka sasa hivi bado muda wa dakika 15 za kumwangalia mgonjwa umeisha. Sasa hivi huu ni muda wa kumpa dawa mgonjwa. Kwa hiyo nakuomba utupishe kidogo mama.
Dokta mwanangu, dokta mwanangu.
Mtoto yuko vizuri, nakuomba toka nje, muda wa kuona wagonjwa umeisha. Mgonjwa inabidi apate matibabu. Haya, nakuomba mama, nenda nje. Muda wa kuona wagonjwa umeisha. Mgonjwa tutabaki naye sisi hapa yani, na atakuwa vizuri. Sawa eh? Haya, kuwa na amani.
Mungu, sielewi nini maana yake. Pepo toka! Toka kwa jina la Yesu. Pepo toka kwa jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu. Shika kwa jina la Yesu. Shika pepo toka.
Mama, unapendeza sana kuigiza mchungaji. Ngoja nikuoneshe.
Mua, mambo?
Poa, mambo.
Fresh.
Uko poa?
Nipo poa.
Karibu bosi wangu.
Nipimie mchele nusu. Alafu nipe na mayai matatu. Sukari unayo?
Sina.
Hey, we nawe. Na mafuta.
Mafuta yapo.
Aya, sawa, utanipimia hapo. Nipimie. Hem, shika kono tukuja.
We dada vipi? Umetumwa? Eh? Wadada wengine bana.
Hiyo biashara nataka iishe leo, leo hii.
Sigara.
Hebu subiri kidogo, samani, subiri. Subiri nitakupigia. Hey, Rebecca.
Hivi kwa nini unamtesa mkeo? Au mimi ndo sababu ya kumtesa mkeo?
Inafikia hata hela kula umpi kweli? Mi sipendi bwana.
Rebeka, kuna unachokosa kwangu?
Hapana, sijizungumzii mimi, ila yule ni mwanamke mwenzangu, tambua. Roho inaniuma unavyomfanyia.
Sikiliza Rebeka, kila unachohitaji nakupatia. Sawa? Unakosa nini kwangu mpaka unaanza kuingilia mambo ambayo hayakuhusu? Sikiliza, masuala ya mahusiano ya mke na mume achana nayo. Kwani kuna unachokosa kwangu? We angalia mambo yako bwana.
Ya sigara. Aya, sawa. Naomba 50,000.
Rebeka, unahitaji shilingi 50,000. Kwa hiyo yani ndo unanikomoa au labda umeongea kwa sababu una hasira?
Hapana mpenzi wangu, kwani nimesha kukuomba hela wewe hata siku moja?
Okay. Rebeka, unaogopa nini? Shika.
Basi.
Shika pesa.
Basi.
Ese, naomba chukua hela hii. Shika pesa hizi. Sikiliza Rebeka. Hizo pesa naomba uende ukaongee na wewe mwanamke mwenzio, kama unamuonea huruma umpatie hizo pesa. Lakini masuala kuingilia mahusiano ya mimi na mke wangu achana nayo. Wewe ni mpenzi wangu, unachotaka unapata kwangu. Hayo mengine hayakuhusu. Sawa?
Hey Mungu, hichi ni nini nilichokiona? Hey Mungu, ni nini hiki? Ina maana pesa anachuma juu.
Nani brother? Samahani. Nakuomba mara moja kakaangu. Za saizi.
Safi vipi?
Samahani kakaangu. Najua unifahamu. Hata mimi sikufahamu pia. Ila unapopata shida unaweza kumueleza mtu yoyote. Kwa hiyo naomba usinichoke. Naomba unisaidie angalau 500 nikapate kula. Na siku mbili sijaweka kitu chochote tumboni.
Unahesabu hesabu hela ovyo ovyo mchana wote.
Nini huko mwizi? Kaka vipi? Nione kwanza. We mbwa, hata nini maana kuwa mbwa wewe baada ya kutulinda?
Pole sana bwana. Yaani nimebaki na 300 tu. Sasa shika hii 200. Itakusaidia. Acha hii 100 niende nayo mimi itanilinda.
Asante sana.
Ah, no, hapana. Hivi sio vitu vya kupigia magoti. Eh? Vitu vya kawaida tu hivi.
Mungu akubariki.
Pole sana bwana.
Asante, Mungu akubariki sana sana sana. Na naomba akuzidishie pale ulipopunguza kwa ajili ya kunisaidia mimi.
Usijali, usijali. Usijali. Ila pole sana.